شر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. Tukiendelea na darsa yetu ya kitabu hiki cha Al-Fiqh Al-Muyassar, tukiwa katika al-mas'alatu thalitha, mas'ala ya tatu. Qala al-muallif rahimahullah, anasema mtungaji wa kitabu, al-ma'u idha khalatathu an-najasa. Masuala haya yanazungumzia maji ambapo yatakuwa yamechanganyika na najisi. Almau, maji, idha khalatathu najasatu, pindi ambapo yatakuwa yamechanganyika na najisi. Almau idha khalatathu najasatu, anasema maji yatakapokuwa yamechanganyika na najisi, faghayyarat ahadu awsafihi thalatha, yakabadilika moja ya katika zile sifa zake tatu ambazo ametuwekea hapo, rihu au ta'amu au launu, au tunaweza kusema rihihi au ta'amihi au launihi, zote mbili tunaweza tukazipita. Kwa hivyo ikiwa ni harufu yake, ladha yake na rangi yake, maji yatakapobadilika mambo haya matatu, fahuwa najasun bil ijma'i, asema hayo maji yatakuwa ni najisi kwa makubaliano ya wanachuoni wote, ijma'i umma. Kwa hivyo hakuna khilafu kati ya hapo. Maji yakibadilika mambo hayo matatu, hayo maji hayafai kabisa, ni najisi. La yajuzu isti'maluhu, hayafai kuyatumia maji hayo, hayafai. Fala yarfa'u alhadath, yatakuwa hawezi mtu kuondolea nini hadath, wala yuzilu alkhabath, wala kuondoa uchafu, sawa'u kana kathiran au qalilan, iwe sawa hadathi hiyo ama najisi hiyo iwe ni nyingi ama ni kidogo. Kwa hivyo hapa kwanza tunaona ya kuwa itakapokuwa maji yamechanganyika na najisi na najisi ikawa imekuja juu, yale maji ikawa yamebadilika katika sifa zote tatu, harufu, ladha na rangi, moja kwa moja anachoona amekubaliana kwamba hayo maji itakuwa hayafai kutumia, moja kwa moja hayafai, yawe ni kidogo yawe ni mengi. Haya, baada ya hapo akasema fa in kana kathiran, fa in kana kathira, amma in khalatathu najasa, ama yatakapochanganyika na najisi, amma in khalatathu najasa, ama pindi yatakapochanganyika na najisi, walam taghayyar ahadu awsafihi, na maji hayo yalipochanganyika na najisi hayakubadilika kati ya moja ya zile sifa zake tulizozitaja, mambo yale matatu. Fa in kana kathiran, maji hayo yakiwa ni mengi, lam yanjus, hayawezi kunajisika, wa tahsulu taharatu bihi, na itapatikana tahara kupitia maji hayo, ama yatafaa maji hayo kufanyia tahara. Amma in khalatathu najasa, ama pindi atakapokuwa amechanganyika na najisi, walam taghayyar ahadu awsafihi, na maji hayo hayakubadilika moja ya sifa zake tatu. Fa in kana kathiran, pindi akiwa maji hayo ni mengi, lam yanjus, maji hayo hayanajisiki, watahsulu taharatu bihi, na yataweza kutoharisha maji hayo, ama yatapatikana tahara kupatikana kwa kupitia maji hayo. Wa amma in kana qalilan, ama yakiwa ni mengi, Fayanjus. Wa amma in kana qalilan, ama ikiwa ni kidogo, fayanjus, maji hayo yatakuwa ni najisi. Wala tahsulu taharatu bihi, wala hayawezi kutoharisha wala hayawezi kuleta tahara. Kwa hivyo hapa tumeona vigawanyo vitatu vya maji. Kigawanyo cha kwanza ni yale maji mengi, lakini maji hayo yakiingiwa ni najisi na maji hayo yakabadilika, maji yakawa yamebadilika, moja ya sifa zake tatu. Kwa hivyo maji yakiingiwa ni najisi na yakabadilika ladha, harufu na rangi, ila wanachuoni moja kwa moja wamekubaliana kwamba hayo maji ni najisi. Jambo la pili tunalopatikana ni maji yatakapokuwa yameingiwa na najisi lakini hayakubadilika moja ya sifa zake tatu, na yakawa maji yale ni mengi, hayawezi kunajisika maji hayo na yatapatikana tahara. Lakini yakiwa ni maji kidogo, basi wasema yatanajisika. Hapa kuna masuala tuyaweke wazi kidogo, kwa sababu ni sehemu ambayo ina khilafu. Kauli, jambo la kwanza la iljmaa halina khilafu, na jambo la pili, lakini kuna khilafu inayopatikana yakiwa maji ni kidogo na yameingiwa na najisi. Katika kitabu chetu hiki kinasema maji kidogo yakiingiwa ni najisi, hayo maji yatafanya nini? Yatanajisika. Na hayo ndio yaliyozoeleka katika madhhabi yetu Imam Shafi. Lakini hapo kuna aqwalu tatu lazima tuzizungumze. Kauli ya kwanza ni kauli ya Shafi'iyya. Fadhahaba ash-Shafi'iyya wal mashhur min madhhab Ahmad ila annahu yatanajjas walau lam yataghayyar fihi shay'in au fihi shay'un walam yataghayyar fihi shay'un. Kauli ya kwanza, fadhahaba ash-Shafi'iyya, wamekwenda msimamo wa madhhabi ya Imam Shafi, wal mashhuru min madhhab Ahmad, na hili pia ni mashuhuru katika madhhabi ya Imam Ahmad, ila ya kwamba annahu yatanajjas, maji hayo yakiwa ni kidogo na yakaingiwa ni najisi yananajisika, walau lam yataghayyar fihi shay'un, hata kama hajabadilika chochote. Narudia tena, fadhahaba Shafi'iyya, wamekwenda msimamo watu wa madhhabi ya Imam Shafi, wal mashhuru min madhhab Ahmad, na hii pia ni kauli ambayo ni mashuhuri katika madhhabi ya Imam Ahmad, ila annahu yatanajjas, ya kwamba maji hayo yatanajisika, walau lam yataghayyar fihi shay'un, hata kama maji hayo hayakubadilika chochote. Wao wana msimamo ya kuwa maji yakiwa kidogo yakiingiwa ni najisi ya maji yatafanya nini? Yashanajisika, kama kitabu kilivyotueleza. Na hawa waliotunga kitabu wamekwenda katika msimamo wa madhehebu hayo. Tunafahamiana jamani? Hapa tunachokizungumzia ni maji kidogo yanapoingiwa na nini? Najisi. Wao wanasema maji hayo hayawezi kutoharisha tena. Maana yake ni nini? Yawe yamebadilika, iwe hayakubadilika. Iwe yamebadilika katika zile sifa zake tatu kwa vile ni maji kidogo, au hayakubadilika, basi maji hayo hayawezi kutoharisha. Hiyo ni kauli ya kwanza. Kauli ya pili kuhusiana na maji kidogo, wadhahaba al-Hanafiyya ila annahu yufraqu baina al-qalil wal-kathir. Wadhahaba al-Hanafiyya Ila annahu yufraq baina alqalili walkathir, walakinnahum حد القليل، ولكنهم حد القليل بما إذا كان أقل، بما إذا كان أقل من 10 أذرع، أقل من 10 أذرع، بما جمع يا ذراع، من 10 أذرع ب10 أذرع.
بما
Hii kauli ni kubwa, lakini lazima tuieleze yote ili tuweze kufahamiana. وذهب الحنفية إلى أنه يفرق بين القليل والكثير، ولكنهم حدوا القليل ولكنهم حدوا القليل بما إذا كان أقل من 10 أذرع ب10 أذرع،
أقل من
من 10 أذرع ب10 أذرع
بالزيت
بالذال ذراع، أذرع نجمع يا ذراع، أو إذا حركت أحد طرفيه، أو إذا حركت أحد طرفيه تحرك طرف الآخر، أو إذا حركت أحد طرفيه تحرك طرف الآخر. نمaliza.
أو إذا حركت
أحد طرفيه تحرك طرف الآخر، أو إذا حركت أحد طرفيه تحرك طرف الآخر، فهذا الذي يتنجس بالنجاسة، فهذا الذي يتنجس بالنجاسة. نرودية. وإذا حركت أحد طرفيه تحرك طرف الآخر، فهذا الذي يتنجس بالنجاسة وإن لم يتغير، وإن لم يتغير. وإذا حركت أحد طرفيه تحرك طرف الآخر، فهذا الذي يتنجس بالنجاسة وإن لم يتغير، وإن لم يتغير. ممaliza.
فهذا الذي
فهذا الذي يتنجس بالنجاسة، فهذا الذي يتنجس بالنجاسة وإن لم يتغير، وإن لم يتغير. Haya, hii ni kauli ya pili. Hii ni kauli ya pili.
وذهب الحفية.
وذهب الحنفية. Kauli hii ya pili wanasema wadhahaba alhanafiyya, wamekwenda msimamo watu wa madhhabi ya Imamu Abu Hanifa ila annahu yufraqu baina alqalil walkathir, ya kwamba maji haya ambayo ni kidogo, ambayo yakiingiwa ni najisi yanajisika, ni kwamba walifarikisha baina ya mengi na kidogo, kwamba hayo kidogo yanakuwa ni vipi? Walakinnahum haddul qalila, Lakini wakaika vipimo ya maji kidogo. Vipimo vyao ni kuwa bimani pale ambapo itakuwa idha kana aqallu min 10 azra bi 10 azra, maji yale yatakuwa yako chini ya kidogo ya dhiraa 10 kwa dhiraa 10. Mfano una chombo ambacho umekipima urefu ni dhiraa 10 na upana ni dhiraa 10. Sasa maji yale ambapo yatakuwa yako chini ya dhiraa 10 urefu na chini ya dhiraa 10 kwenda chini, yakiingiwa ni najisi. Kwa madhhabi ya Imamu Abu Hanifa, hayo maji yamefanya nini? Yamenajisika. Au idha hurrikat ahadu tarafaihi, au wasema ya kuwa itakapokuwa una maji kiasi hicho cha kwamba una hodhi ya dhiraa 10 urefu na kwenda chini ni dhiraa 10, ukatikisa moja ya ncha yake, umekaa ncha ya maji ukaitikisa, basi taraf taharaka taraf al-akhar, ukitikisa huku na ile ncha nyingine kawa inafanya nini? Yanatikisika. Sema hayo maji wao yatafanya nini? Yatakuwa yanafanya nini? Yananajisika. Wa in wasema fahadha alladhi yatanajasu bin najasa, maji haya ya sifa hizo mbili yatakuwa ndio najisika, yananajisika. Fa in lam yataghayyar, hata kama hayakubadilika. Sijui tumeelewana. Hii ni madhehebu ya Imamu Abu Hanifa, msimamo wao wa kwamba mtu atakapokuwa na hodhi ama chombo kina dhiraa 10 urefu na chini dhiraa 10, lakini sasa ikawa yako chini ya dhiraa 10, hayafiki dhiraa 10 kwenda chini wala upana, asema ya maji ni kidogo na hata yakiingiwa ni najisi kwa yananajisika. Lakini wasema pia alama yao nyingine ya kujua maji kidogo, ukitingisa ncha hii yale maji ukayatingisa, basi na ncha nyingine inafanya nini? Inatingisika. Sema fahadha alladhi yatanajasu bin najasa, haya ni maji ambayo yanajisika kwa kuingiwa na najisi, wa illa yataghayyar, hata kama hayaku. Dalili yao amalan bin nadhar wal ra'y wal ijtihad. Hakuna dalili ya Qur'an wala sunna waliotumia katika jambo hili, walitumia nadharia zao, rai na ijtihad. Lile kundi la mwanzo la madhhabi ya Shafi'ia na Ahmad walifanyia kazi mafhumu alhadith. Walifanyia kazi nini? Mafhumu alhadith. Alhadith madha qal? Idha kana alma'u, idha balagha alma'u kullatan lam yahmil alkhabath ama an-najas la ama la yanjus, kwamba maji yakifika kula mbili hayafanyi nini? Kwa hivyo ikiwa ni kula mbili, mafuhumu yake ni kwamba ikiwa hayafiki yanajisika. Hiyo ndio mafuhumu ya hadithi waliyofanyia. Hadithi ya Mtume sema maji yakifika kula mbili hayafanya nini? Hayanajisiki, hayabebi uchafu. Mafuhumu yake ni kwamba akafanya kazi kwamba basi itakapokuwa hayafiki ya maji ni najisi. Hii ndio alipofanyia kiasi chao. Hii ni kauli mbili ambazo wamezizungumza. Tuna maji kidogo ambayo maji haya yameingiwa na najisi, ambapo katika kitabu chetu wamesema yanajisika, lakini kuna ikhilafu lazima tuzieleze kwa sababu kesho na nyinyi mnakwenda sehemu lazima watu wazijue vizuri. Kauli ya tatu, wadhahaba al-Malikiyya, wameenda msimamo. Wadhahaba al-Malikiyya, wacha tuimalize kwanza ndio turudi. Wadhahaba al-Malikiyya wa qawlun fi madhhab al-Imam Ahmad, wa qawlun fi wa qawlu billam, wa qawlu fi madhhab al-Imam Ahmad, wa qawlu fi madhhab al-Imam Ahmad.
وقول وقوله
وذهب المالكية وقول في مذهب الإمام أحمد والشوكاني. وذهب المالكية وقول في مذهب الإمام أحمد والشوكاني إلى أن العبرة بالتغير. وذهب المالكية وقول في مذهب الإمام أحمد والشوكاني إلى أن العبرة بالتغير. وذهب المالكية وقول في مذهب الإمام أحمد والشوكاني إلى أن العبرة بالتغير تاريو، ولا فرق بين القليل والكثير، ولا فرق بين القليل والكثير، ولا فرق baina alqalil walkathir, wa huwa tarjihu Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, wa huwa tarjihu Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, wa huwa الترجيح Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, وتابعه تلميذه ابن القيم، وتابعه تلميذه ابن القيم رحمهما الله. مفكات ما وهو ترجيح Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah، وهو ترجيح Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah رحمه الله العلام المنان،
Ibn Taymiyyah wa
وتابعه تلميذه ابن القيم، وتابعه تلميذه ابن القيم رحمه الله، واختاره كثير من المعاصرين، واختاره كثير من المعاصرين، واختاره كثير من المعاصرين، واختاره كثير من المعاصرين، واختاره كثير من المعاصرين كالشيخ بن باز وابن عثيمين وعلماء اللجنة الدائمة الإفتاء رحمهم الله. نيروديا yote. وذهب المالكية وقول في مذهب الإمام أحمد والشوكاني إلى أن العبرة بالتغير ولا فرق بين القليل والكثير، وهو الترجيح Sheikh al-Islam ابن تيمية، وتابعه تلميذه ابن القيم، واختراه كثير من المعاصرين كالشيخ بن باز وابن عثيمين وعلماء اللجنة الدائمة الإفتاء رحمهم الله. Masuala haya ukienda katika Al-Mughni ya Ibn Qudama, ama Az-Zakhiratu lil-Qarafi, ama Majmu'u al-Fatawa ya Ibn Taymiyyah, ama Sharh al-Mumti' ya Uthaymeen, utayapata katika hali nzuri. Hapa nimeyakatakata kwa sababu ya muda wetu na
Lujnatu Daima.
liliftai. Haya, kauli ya tatu inayoongewa na ulama kuhusiana na maji kidogo yatakapoingiwa na najis, wanasema ya kuwa wadhahaba al-Malikiyya, wakaenda msimamo madhhabi ya Imam Malik, wa qawlu fi madhhab al-Imam Ahmad, na kauli moja, kauli nyingine ya madhhabi ya Imam Ahmad wa Shawkani, na msimamo wa Imam Shawkani, ila anna al-ibrata bitaghayyur, wanasema kinachozingatiwa hakiangaliwi uingiaji wa najis, kinachoangaliwa ni ubadilikaji wa maji. Sisi tutaangalia maji katika sifa tatu: yamegeuka, yawe kidogo, yawe mengi. Hata kama ni kidogo, ikawa hayajageuka rangi yake, hayajabadilika harufu yake, hayajabadilika ladha yake, basi bado yanakuwa maji hayo, ina maana ya kwamba maji hayo yanakuwa, maji hayo bado ni maji hayo yanakuwa haja najisika. Kwa sababu gani? Ni maji ambayo hajaingiliwa na hayajabadilika rangi yake, kwa sababu inna al-ibrata bitaghayyur, kilichobadilika ni nini? Ni ubadilikaji. Kinachozingatiwa ni ubadilikaji. Wao wanaangalia ubadilikaji. Tunaelewana jamani? Wadhahaba al-Malikiyya, wakaenda watu wa madhhabi ya Imam Malik Wa qawlu fi madhhab al-Imam Ahmad, na kauli katika madhhab ya Imam Ahmad wa Shawkani, na Imam Shawkani, ila anna al-ibrata bitaghayyuri, kwamba kinachoangaliwa ni ubadilikaji wa maji, wala farqa baina al-qalil wal kathir wa kathir, wala hakuna tofauti baina ya maji kidogo wala mengi. Wa huwa tarjih, na hii ndio kauli aliyoipa nguvu Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah watabahu Ibn al-Qayyim, na Ibn al-Qayyim akaifuata kauli hii naye akawa na msimamo huo. Wakhtarahu kathirun min al-mu'asirin, na wakaichagua kauli hii wengi katika wanachuoni wa zama zetu tulizonazo hizi, ka Sheikh bin Baz, kama bin Baz wa Ibn Uthaymeen na Ibn Uthaymeen wa ulama al-lujnati daima lilifta'i, na wanachuoni wa lujnati daima ambao ni wanachuoni wa Saudia ambao hukutana katika kujibu masuala na kutoa fatwa, wamekubaliana kwamba hii ni kauli yenye nguvu. Masuala haya ukiyataka vizuri, nenda katika sharhe ya kitabu Tahara, sharhe kitabu Tahara katika Bulughul Maram, na yaliyowekwa masuala haya na Sheikh Saleh Ibn Abdul Aziz Ali Sheikh, mufti wa sasa wa Saudia. Katika sharhi ya kitabu hicho cha Bulughul Maram babu Tahara ameonyesha akizungumzia hadithi hii ambayo imewekwa hapa, na akaainisha kwamba masuala haya wanachuoni wamegawika katika mafungu matatu, na sivyo kama tunavyopita katika vitabu ukaona kauli moja. Kwa hivyo niliyozungumza hapa ni kwamba watu walikuwa waone tu kwamba jambo hili hakuna kauli moja ya maji kidogo. Tunafahamiana kwa sababu ndio tunapita na utakuja kwenda kuona kwingine.
Naam. Hii ya tawdih al-ahkam.
Sio tawdih al-ahkam. Hiyo ni sharh ya Bulughul Maram kitabu Tahara cha Sheikh Saleh Abdul Aziz Ali Sheikh. Na sijui kama inapatikana, maana mimi nimepata mbali. Sina hicho kitabu, lakini nilipita kupita kitabu kwa njia hizo tunazozijua siku hizo, ukiona kitabu huna. Sasa sijui kama vishakuja vitabu hivyo, kwa sababu ni babu Tahara ametunga, amesharhi, kuna kitabu chake amesharhi babu Tahara tu basi, lakini ameingia masuala ya kifiqhi, ikhtilafu, kila panapohitajika amezielezea katika babu Tahara.
Sheikh
Saleh Abdul Aziz Ali Sheikh. Kwa hivyo jambo hili lina kauli tatu. Kuna kauli hiyo ya watu wa madhhabi ya Imam Shafi na watu wa madhhabi ya Imam Ahmad, wao wanasema maji yakiwa kidogo yakiingia najisi yanafanya nini? Yananajisika. Kwa hivyo ni kauli usijue. Ukimwona mtu amepita msimamo huu unajua huyu amekwenda katika msimamo gani. Dalili yake, dalili huyu ametumia mafuhumu ya hadithi. Huyu wameweka mipaka. Ametumia nini? Wao wametumia rai wa ijtihad. Na hawa watatu wao wamesema hoja yao, wanasema kwamba hadithi ile ya Said al-Khudri inayozungumzia kuhusu maji haiwezi kufanyika kiasi. Kiasi kile kinachofanywa pale kinakwenda na kinyume na kiasi kinavyokuja, kwa sababu la qiyas ma'a an-nas. Hiyo ndio hoja yao. Na Sheikh ukienda katika kitabu hicho ameziweka zile munakashati za ahlul ilm walivyo kwenda na hoja zao. Baadaye wewe utapima msimamo wako ni upi unaotaka. Ukiona maji yakiingiwa na najisi yakiwa kidogo ndio msimamo wangu, mashallah, ni kauli wanachuoni. Ukisema naweka mipaka, ni kauli ya watu wa madhhabi ya Imam Hanifa, ni kauli. Ukisema mimi ni maji kidogo mpaka yabadilike rangi, hiyo ni kauli ya wanachuoni. Zote ni kauli za wanachuoni, zipo, muhimu ni kuzijua. Haya, tukimaliza hapa tunarudi tena katika kitabu tunakwenda. Kwa hivyo anasema wa amma in kana qalilan fayanjus, yakiwa maji ni kidogo yatanajisika. Kwa hivyo kitabu chetu kimekwenda katika madhhabi gani?
Shafi
Ya madhhabi ya Imam Shafi na Ahmad bin Hanbal.
Ahmad,
Ndio kitabu chetu tunachosoma katika jambo hili, wamebezi katika madhehebi hayo kwamba na wao wana msimamo ya kwamba maji yakiwa kidogo yanafanya nini? Yananajisika, wala hawaangalii al-ibratu bitaghayyur.
madhhab ya Imam Shafi. Kwa hiyo nani ya Imam Ahmad, inaonekana wao wamekwenda katika kauli
Wana kauli mbili. Kauli moja wanasema yananajisika, kauli ya pili ndio
al-ibrata lilqalil bil aqal
bil aqal bitaghayyur. Umerudi katika mambo ya musalah, inna al-ibrata bitaghayyur.
للتغير. نعم.
Wana kauli mbili, na hivyo ndivyo ilivyo, wanachuoni wanakuwa na kauli mbili hata katika madhhabi ya Imam Shafi. Sana mambo hayo yanapata katika madhhabi ya Imam Shafi na Imam Ahmad. Kwa hivyo ni muhimu kuyajua masuala haya. Haya, maji yakiwa kidogo kwa mujibu wa kitabu chetu ni najisi, wala tahsulu taharatu bihi, wala hayawezi kufanya nini? Kutoharisha hayo. Halafu asema wahaddul ma'il kathir, na mpaka wa maji yaliyo mengi, ma balagha kullataini fa akthar, ni yale yanayofika kula mbili na kuzidi, ambapo chini ameweka sema ni sawa sawa na pishi 93.75. Pishi ziwe ngapi? 93. Ama iwe lita za maji 165 au ni ngapi? Ndio na nusu. Hiyo ndiyo kula mbili.
160.
60. 160.5. Kwa hivyo Sheikh ametekea kipimo cha kula mbili, ama ni pishi 93 na nusu, 94 kasoro robo. Kasoro robo nini? Robo pishi. Ama lita za maji ziwe 160 na nusu. Hizo ndizo kula mbili. Kwa hivyo maji yakiwa na lita hizo itakuwa hayo ni kula mbili, hayawezi kunajisika ikiwa hayakubadilika nini? Moja katika yale mambo matatu. Wadalilu ala dhalik, anasema ushahidi wa hayo niliyozungumza hapo Sheikh, hadithu Abi Sa'id al-Khudri. Na hii ndio itilafu ilipokuja ya hadithi yote, itilafu yote imezaliwa katika hadithi hii. Hiyo itilafu yote imezaliwa katika hadithi hii kwamba Mtume anasema innal ma'a tahur, hakika ya maji yaliyo tahara. Na tukizungumzia at-tahur bimaana ni tahirun fi dhatihi mutahhiru li ghairi, maji ambapo yanakuwa ni tahara, la yanjusuhu shay'un, hayawezi kunajisika kwa nini? Kwa kitu. Sasa hapa hadithi hii ndio watu wa madhhab ya Ahmad kauli yao moja, na Malik na Shaukani na waliokuja wanachukulia hapa, sababu hadithi inamalizia hapa kwamba maji yakiwa tahara afanye nini? Hanajisiki. Sasa wanasema ikiwa lam yataghayyar hakuna najis, na wakasema kiasi kilichofanywa na baadhi ya madhhabi ni kwamba kimekwenda kinyume na hadithi. Wa hadithi Ibn Umar, na hadithi Ibn Umar, hadithi Ibn Umar ambayo anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam anasema Mtume, idha balagha almaa qullatayn lam yahmilu alkhabath, maji yakifikia kulla mbili hayabebi nini? Najis. Alkhabath tulitafsiri maana yake ni nini? Ni najis. Maji yakifikia kula mbili hayawezi kubeba nini? Najis. Illa idha taghayyara ta'amuhu wa madha wa launuhu wa rihuhu. Kipande hiki cha hadithi imekuja katika hadithi illa idha, hii sehemu ni dhaifu katika hadithi, sisi tunaelewana, na ndio shaka hakuiweka. Kwa sababu gani? Haya maneno illa idha taghayyara ta'amuhu wa launuhu wa rihuhu, hii kipande hiki katika hadithi ukiona jua ni sehemu ambayo ni dhaifu, lakini wanachuoni wamekubaliana. Ukienda katika kitabu hicho nilichokuambia cha Sheikh Saleh Abdul Aziz Ali Sheikh amesema walipokaa wana umma, umekaa umma ukakubaliana ya kwamba sifa hizi tatu zikiingia katika maji inafanya nini? Na dalili sisi tunachukua katika sehemu ngapi? Nne. Ama katika Qur'an, ama katika Sunna, ama al-ijma'. Sasa katika Qur'an vigawanyo vya maji kiingia kadhaa wa kadhaa hakuna. Katika hadithi imekuja hadithi lakini ni dhaifu ambayo huwezi kuifanyia kazi katika hukumu, lakini umma wa maswahaba walikubaliana na atabiina na waliowafuata kwamba maji yakibadilika mambo haya matatu yanafanya nini? Hata kama hadithi haikusuhi, lakini umma umekubaliana hivyo. Kwa hivyo ni hujja. Al-ijma' ni hoja katika msingi ya kiilmu. Sisi tumeelewana hapo? Lakini usije ukitegemea nini hadithi. Kwa hadithi ni dhaifu, lakini umma umekubaliana ya kwamba jambo hilo ni hivi. Kwa hivyo umma ukikubaliana hivyo la basi. Kwa hivyo mambo hayo tumeyamaliza. Mambo ya maji hayo tumeyamaliza. Kwa hivyo leo tuna tena sehemu ya pili. Poleni kidogo, tumechukua muda kidogo katika kusherehesha, lakini ndio kusoma, ndio tunasoma pia. Ama vipi? Tunasoma. Lengo letu ni kusoma. Sehemu ya pili, almas'alatu rabi'a, mas'ala ya nne, alma'u idha khalatahu at-tahir, ni maji ambayo yamechanganyika na kitu kilicho tohara.
Hayakuchanganyika tena na najisi. Mambo ya maji yaliyochanganyika na najisi tushayapitia mambo yake, na tumepata mambo matatu. Yakiwa hayakubadilika rangi na ni mengi, hayanajisiki. Yakiwa yamebadilika mambo yote matatu, yatafanya nini? Hata kama ni mengi yatafanya nini? Yatanajisika. Hiyo ni ijma. Na yakiwa kidogo, yakiingiwa na najisi yananajisika kwa kauli baadhi ya wanachuoni, na kauli nyingine wanayao kama tulivyoongea. Sasa tuna maji, almau idha khalatahu tahir. Maji haya ni maji, lakini ameingiwa ndani na kitu ambacho ni tahara. Anasema almau idha khalatathu madatun tahira, maji pindi atakapoingiwa, idha khalatathu madatu tahira tahiratun, yatakapoingiwa na kitu ambacho ni tahara, qal au awraqil ashjar, kama vile majani ya mti au sabuni au ushnan. Ushnani pia ni aina za sabuni za kuoshea mikono, ndio ushnan ni aina za sabuni za kuoshea nini? Mikono. Au sidr, au majani ya mkunazi, au ghairi dhalika min almawadi tahir, ama yasiyokuwa hayo kutoka na vitu vilivyo tahara. Yaweza ingiwa maji na vitu vilivyo tahara, yakaingia ndani ya maji, pengine ukaona maji yako red, ama maji ukayakuta mwani, unahodhi ukaota mwani, alafu yale maji ukaona yako kijani, yameingiwa na mwani, atuhlab, tunaita tuhlab. Kwa hivyo yakaingiliwa na tuhlab, nyingine mwani. Walam yaghlib dhalika almukhalitu alayhi, lakini akawa hayajazidi kuchanganyika huko juu ya maji, yani yale maji hayajaharibika kwa sababu yameingiwa na vitu hivi. Hukumu yake inakuwa vipi? Anasema fasahihu, iliyo sahihi hasa, annahu tahurun, ni kwamba maji hayo yatakuwa ni tahara. Na tukizungumza tahur tunafahamu ni kitu gani, tumekieleza. Tunafahamiana jamani? Tahur bi maana tahir fi dhatihi wa tahir li ghairi. Tena annahu tahur, maji hayo yatakuwa ni tahara, yajuzu tatahhur bihi, yajuzu at-tatahhur bihi, na yaitafaa maji hayo kujitoharishia min alhadathi wan najasa, kutokana na hadath na najis. Kwa hivyo maji yakiingiwa ni majani, ama yakaingiwa na sabuni, ama yakaingiwa na majani ya mkunazi, ama yakaingiwa na kafur vile, ama yakaingiwa na vitu vilivyo tahara ambavyo haviwezi kuathiri kubadilisha ile maji yakawa yamebadilishika. Asema lianna Allah qal, lianna Allah subhanahu wa ta'ala qal, kwa sababu Allah mtukufu anasema vipi Allah? Wa in kuntum marda au ala safarin, pindi ikiwa nyinyi ni wagonjwa ama mko kwenye safari, au jaa ahadukum au jaa ahadun minkum min alghaid, ama akaja mmoja wenu kutoka katika sehemu ya choo, ametoka sehemu ya choo, au lamastumun nisa, au lamastumun nisa, ama mkawagusa wanawake. Fi khilaf baina ulama, alastumun nisa, mufassirin nasema aljimaa, ama mkaingilia wanawake. Lamasa hapa kathiru min almufassirin nasema mtakapoingilia nani? Wanawake. Na hapa ndipo palipokuja madhhab, ikhtilafu ya madhhab Imam Shafi, wakasema ukimgusa mwanamke ni kwamba udhu wako haufanyi nini? Haupo tena. Lama sawa wamekusudia ya kugusa, lakini waliokuja wakasema, wakapinga kwamba mwanamke hawezi kutoa udhu, wakasema lamastum nisa ya hapa si kugusa, ni kufanya nini? Al-ijma', ni ijma' ile tendo la ndoa. Kwa hivyo hapa ndio aya hii lamastum nisa ndio khilaf ya kwamba watu wa Shafiia wanasema ukimgusa mwanamke ni kwamba udhu wako haupo tena, wamechukua aya hii. Na hapo kwenda munakasha sema lama sahihi ni kugusa, wengine wanasema hapana, lama sahihi ni fanya nini? Ni kuingilia mwanamke. Halafu asema falam tajidu ma'an, mkatokewa na hayo yote, halafu msipate nini? Maji. Sa'ida fatayammamu sa'idan tayyiba, basi kusudieni kwenda kutayammam kwa mchanga ulio mzuri. Famsahu biwujuhikum wa aidikum, futeni katika nyuso zenu na mikono yenu. Sasa ukiangalia hiyo aya, dalili ya kwamba maji yameingiwa na kitu tahara, unaiona wapi?
La nara.
Unaiona hapo?
La.
Kitu gani kilichohusisha katika aya ya kwamba maji hayo yakiwa yameingiwa na kitu tahara ni kwamba hayajisiki? Umeiona hapo katika aya? Haya, sikiliza maneno, faida ya kusoma usul fiqh. Sasa Anasema falafdhul ma, lile tamko la maji fil aya, lililo katika aya, unaliona wapi? Falam tajidu ma'an, anasema ni nakra fi siyaki nafi, ni nakra fi siyaki nafi, ni kwamba imekuja nakra hiyo maji yana tanwini ma'an, halafu kuna nafi falam tajidu, falam tajidu. Kwa hivyo asema fayaumu kullu ma, yatenea kila maji. Kwa hivyo anasema la farqa baina al-ma'ul khalis wal makhlut. Kwa hivyo hapo hakuna tofauti baina ya nini, maji ambayo yako safi na yale yaliyochanganyika na kitu cha tahara. Ndio dalili aliyoitolea Sheikh. Kwa hivyo hapo ametumia kupitia vitu vya usul kwamba maji hapa hayajabaguliwa ni maji safi ama yatakuwa yamechanganyika. Ni muhimu yale maji yawe nini? Tahara. Ama tujaelewana? Pasito kidogo. Aya ukiangalia hutakuta hiyo aya, ukiangalia hutakuta kwamba inasema maji yatakapoingiwa na kitu tahara fanya nini? Hayanajisiki. Lakini anachokizungumzia yeye amecheza na kitu maji. Falafdhu ma'un, falafdhu ma'in au ma falafdhu ma'in, tamko la maji liko wapi? Tamko la maji falam tajidu ma'an, ikiwa hamkupata nini? Maji. Anasema falafdhu al-ma'i fil ayati, tamko hili la maji katika aya ambapo linapatikana falam tajidu ma'an, ikiwa halifanya nini? Hayakupatikana, hamkupata maji, ikiwa hamkupata maji. Falam tajidu ma'an, ikiwa hamkupata nini? Maji. Asema tamko hili ni nakratun fi siyaqin nafyi, limekuja na nakra katika masimulizi ya nafi. Maana yake haya ni mambo ya kiusuli jamani. Imekuja tanwini na nyuma kuna nafi. Ina hiyo maji ina tanwini ma'an, halafu nyuma kuna nafi falam inayokataa. Sasa ikija hivyo kuna sheria zake katika usul. Ikija hivyo inamaanisha nini? Wanasema an-nakra fi siyaki nafi ta'um, ama sivyo? Kwamba ikija nakra katika siyak, katika masimulizi ambayo nyuma kuna nafi, basi ile hukumu inaenea ya jambo lile lilivyozungumzwa. Kwa hivyo ni vipi? Fayaumu kullu ma. Kwa hivyo maji yote ambayo itakuwa si najisi yatafanya nini? Yatakuwa yataingia katika hukumu hii. Kwa hivyo la farqa baina al-ma'i al-khalis, hapo itakuwa hakuna tofauti katika maji haya yaliyozungumzwa katika haya, baina ya maji ambayo khalis ni safi, maji kama maji hajaingiwa na chochote, wal makhlut, na maji ambayo yameingiwa na sabuni ama yameingiwa na kafur na vitu vingine. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya maji hapo ni ma'an na imeingiwa na nakra. Kwa hivyo kila maji ambayo hayajanajisika yanaingia katika hukumu. Kwa hivyo anasema hii ni dalili. Vipi hapo? Tumefahamiana hapo sasa? Sheikh Waziri? Pasito kidogo. Ngoja ni pasito kwa sababu usitoe umekuja kwamba hiyo tukisema nakra fi yake nafi. Ukikosa kufahamu hicho tu ndio kimekutatiza. Tatizo ni hapo kuingiza mambo ya kiusul, na ndani ya usulu hiyo imebeba mambo ya kawaida za lugha za Kiarabu. Ndio tukasema tukiweka zile darasa za lugha msikimbie, kwa sababu haya mambo ndio misingi yake. An-nakra fi siyaki nafi, maana ikija nakra, nakra ni watu wanahau, tajwid anasema tanwini. Sasa ukiona tamko la tanwini na nyuma yake kuna harufu ya nafi, la ma falam, basi hilo jambo linabeba hukumu ya jambo hilo lote lililozungumzwa. Kwa hivyo hapa limebeba hukumu ya maji yote, alimradi asiwe najisi. Na kumalizia, waliqaulihi sallallahu alaihi wasallam liniswa, na kauli yake, ushahidi mwingine kwamba maji haya yanapoingiwa na vitu vya tahara hanajisiki ni pale Mtume aliposema kuambia wanawake, allati, wanawake ambao qumna bitajhiz ibnatihi, walisimama katika kumwandaa mtoto wake alipokufa. Mtume alipofiliwa na mwanawe wa kike aliwaambia hawa wanawake, ighsalnaha thalathan au khamsan au akthar min dhalik, ighsalnaha, muosheni huyo mara tatu Au mara tano au zaidi ya hapo. In raaitunna, pindi ambapo mtaona amefanya nini? Ametoharika. Bima'in wa sidr, pia maji haya yachanganyeni nini? Yachanganyeni maji na mkunazi. Waja'alna fil akhirati, na yajalieni maji hayo, jalieni katika hayo maji mwisho hayo muyatie nini? Kafura. Nini? Kafur. Kafur mnajua?
Rasul maiti
Kafur maiti. Hiyo hiyo kafur maiti. Hayo maji yachanganyeni au shay'an min kafur, au chochote katika nini? Kitu kingine chochote cha kafur. Kwa maana hadithi hii inatupa ushahidi. Ingalikuwa haya maji hayafai yakichanganyika na tahara, Mtume singalisema fanya nini? Aoshwe huyu mtoto wake. Lakini maji anasema achanganye na majani ya mkunazi, halafu pia akasema hayo maji pia tuwe nini? Kafuru maiti itiwe ili aoshwe nayo. Sasa ingalikuwa ni najis, maji yanaondosha katika tahara, yasingalisema Mtume kwamba achanganywe na hizi aurak za sidri au hizi kafuru. Sijui tumeelewana. Darasa ifike hapo leo. Darasa leo ifike hapo kutokana na nimechelewa kidogo. Sheikh Ibn leo umesahau message yangu, sijui hukuiona.
ya simu hata mpaka sasa hivi ilipo nimetafuta hata sijaiona.
Sasa tatizo ni hilo. Kwa sababu jana nilipeleka nikutumia message saa 7 nikajua hapa naweza pata mtihani, nilichelewa kidogo katika. Sasa nikakutumia message, ukishtuka wewe kuja msikitini unashtuka.
Nafikiri nimeacha garini.
Mtihani usiache simu garini, hasa usiku kwa tokea jambo.
Nimesahau.
Mashaallah. Haya basi darasa yetu tunafika vipi? Kuna sehemu haijafahamika nirudie?
Kidogo hapo kwenye falam tajidu ma'an, sawa. Nakratu fi siyaqi nafi la ya'ummu kullu ma'an, walakin kuna ina maana hapa ingawa Qur'ani, lakini kuna kaulu mahdhuf au kuna kalima ambayo imekuwa mahdhuf. Falam tajidu ma'an tahura,
Aiwa. Ndio hivyo maana yake. Yaani mtakapokosa maji ambayo ni yanatoharisha, kwa sababu kinachozungumzwa ni maji ya tahara.
tahur
Sasa Sheikh hawezi kupambanua yote kwa sababu gani? Tayari tunazungumza maun tahur, hatuzungumzi maun tahir. Na tulisema kuna alfarqu baina alma'u tahur na alma'u tahirun.
tahir
Maji ambayo ni tahur. Tukizungumza tahur kwa kuivuta na wao na re, hur ni sasa na aludhu walwadhu. Tukisema aludhu ni kile kitendo cha kufanya nini?
ya kutia udhu
Tukisema wadhu ni kile kitendo cha nini?
maji yenyewe,
Na at-tuhur na at-tahur. Kuna at-tuhur wat-tahur na tahirun. Sasa tukisema at-tuhur, al-ma'u at-tahur ni yapi?
tahir fi dhatihi
Wa mutahhir. Sasa at-tuhur wat-tahur nacheza na dhamma na fatha. Kwanza at-tuhur wat-tahur.
tahur,
Ya. At-tuhur, al-ma'u at-tuhur. Tukizungumza at-tuhur sitaki nitemaje. Nazungumza nini? At-tuhur na at-tahur. Tofauti tu ya twe, moja ingefuata moja ingefata. Unaambia maana yake nini?
at-tahur ni kile kitendo cha kujitoharisha,
Vipi? Sheikh Ibn? At-tahur ni nini?
kitendo cha kujitoharisha.
Halafu at-tuhur,
At-tahur ni maji ambayo
haya tuchukue al-wudhu wal-wudhu. Mbona kipimo chako kiasi chako kenda kombo?
sawa, narudi tena.
Haya. At-tahur ni nini?
At-tahur ni maji yenyewe
Maji wenyewe ambayo ni tahara na yanatoharisha.
yanatoharisha,
Ndiyo at-tahur al-wudhu. Halafu al-wudhu kwa at-tuhur ni kile kitendo wenyewe cha.
kutohara.
Kwa hivyo kuna usije ukasema al-ma'u tuhur. Usije ukasema al-ma'u tu, useme al-ma'u twa. Kwa sababu at-tuhur ni kile kitendo cha kujitoharisha na tahur ndio yale maji yenyewe ni tahara, halafu yanatoharisha. Halafu kuna al-ma'u tahirun. Hayo ni yapi? Tahirun ni maji ambayo ni tahara lakini hayawezi kutoharisha. Na haya mara nyingi ni ma'iun, ni vile vitu vya maji maji, al-asur, petroli,
Ma'i'un al-usur
Shaya. Naam Sheikh Ali.
Kama hapa inaonekana bila shaka tunazungumzia maji yenye kukaa, yani kukwama. Haya maji tunazungumzia hapa ni yale maji yenye kutuama sehemu au kukaa sehemu ambapo hayatembei
Tunazungumzia maji aina yote.
yoyote.
Lakini sasa itategemea hayo maji yako vipi.
Sababu kama maji ya mto mfano, na
Maji ya mvua yanateremka halafu yakakaa, ama yakiingia kwenye chombo.
tunazungumzia kama maji ya mto,
Maji ya mto
maji yanayopita yanapita. Sasa ametokezea kuwa na hivyo vitu hivyo hapo, tunakuwa hizo kuwa na vitu vitatu hivi,
Yametokezea yana
kuwa na harufu pengine au pengine pamebadilika rangi.
maji ya mto yenye kupita si rahisi. Au yako yanabadilika. Ati maji ya mto yanapita yanaenda halafu yabadilike rangi, ladha. Yanaweza kufanya hivyo?
Inawezekana pengine kuna mzoga huko.
Basi hukumu yake tuchukue hivi, maji yoyote yakiwa mengi na yakabadilika hivi vitu vitatu, harufu chafu, ladha imebadilika, sio ladha yake, yatakavyokuwa yawe mengi aina yoyote, basi maji yamenajisika. Yoyote yatakavyokuwa. Yoyote maji kipimo chako ni hicho, yakibadilika vitu hivyo vitatu, ladha, harufu na si kawaida yake, basi maji yamenajisika. Tumeelewana? Haya. Kuna swala jingine? Lakini maji ya bahari jamani yanabadilika rangi yake. Vipi hayo? Sababu ya masahaba wajua kuuliza, ya Rasulullah, inna narkabu al-bahra wa na'khudhu al-qalila min al-ma' fa in tawadha'na atashna afanatawadha bima'i al-bahr? Faqala an-nabiy huwa at-tahuru ma'uhu al-hillu maytatuhu. Mnajua sababu ya kufanya nini? Mnajua sababu ya kuuliza hivi masahaba? Yale maji waliyoona kwanza ladha sio ya maji haya, halafu yale maji wakayaona kwamba rangi pia sio, mengine wanaona ni blue, wengine ni kijani, wakapata wasiwasi. Ndio wakaja kumuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo kuna maji nafikiri tutakuja zungumza ambayo hayaingii katika hukumu ya ubadilikaji, kwa sababu inakuwa ni asili ya ile sehemu iliyo. Kwa hivyo mpaka haya masuala wetu wachanganuzi wazuri. Tunafahamiana? Kwa sababu tukisema ladha, kama ni mtu ambaye amezoea Victoria huko,
Alionja jeshi mmoja pale anatokea huko kwa huyu bwana Mwanza huko.
wasikia mambo hayo?
Akauliza, aisee, nani kaikaga chumvi?
Aya, sasa wasikia mambo hayo. Yaani mtu ametoka ziwa Victoria ndio akija hapa akapiga mkupi ule wa maji chumvi, asema alafu ni nani ameweka chumvi? Wewe kunywa tu ndio utaingia akili, utamjua nani kaeka chumvi. Sasa na hilo usilishangae. Kwa sababu gani? Mtu amezoea kula, anaona kwamba ile ni bahari na Misri ya bahari na maji yaona ni maji safi. Sasa alipokuja kaona maji yalivyo vile, na maswahaba walipata shida hiyo, wakaona mbona maji kama maji haya kwanza yako tungu kambulicho jamaa zangu, halafu rangi sio vipi maji haya? Ndio akaenda akamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hadithi hii ina fawaida nyingi, lakini si sehemu yake mpaka tutakapokuja tena Bulughul Maram, babul hadithi ya kwanza hapo tutaichanganua tena mwanzo, pamoja na maneno yaliyowekwa kwa Sheikh Al-Bassam, lakini kuna faida ambazo hazipo tutaziongeza. Nafikiri tufikie hapa. Hakuna swala.
Naomba.
Sio swala haya.
Yaani kama hizi sehemu tatu, vitu vitatu ambavyo hapa amesema kwamba vibadilikaje. Sasa imebadilika vitu viwili au kimoja, la shay.
Ahadu moja ya sifa zake, si lazima vibadilike vitu vya vitatu. Kikibadilika kimoja tu
Kwa kama imebadilika rangi tu.
tosha, ishakuwa ni najisi.
Sasa kuna maji ambayo kwamba special ambayo kwamba yanatoka kama hapa Unguja kuna sehemu inaitwa maji mekundu, ambapo kwamba yale maji special yanakuja ni maji mekundu
Sasa yale hayawezi kuingia kwa sababu ni ndio yale tunazungumza kama bahari, kwa sababu ni sehemu zake, inakwenda na mujibu wa sehemu yake. Kwa hivyo yale hayachukuliwi kwa sababu ni asili yake.
kama maji ya ndamba yale.
Tutazungumza hapo. Nafikiri tumefika pazuri, ama sio? Subhanakallahumma bihamdik wa ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka allahumma wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillah.